We are proceeding with our message
Tunaendelea na somo letu,
on the manifestation of the love of God.
somo letu ya udhihirisho wa upendo wa Mungu.
Manifestation of the love of God.
Udhihirisho wa upendo wa Mungu.
And the theme of unveiling the mystery of loving God.
Na kauli mbiu ya kufungua siri ya kumpenda Mungu.
I would like to thank God for Apostle Ndegi
Napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya Mtume Ndegi
for these opportunities to stand in this altar.
kwa fursa hii ya kusimama katika madhabahu hii.
I would like also to thank Apostle Lilian Ndegi
Pia ningependa kumshukuru Mtume Lilian Ndegi kwa fursa hii wa kutumikia katika madhabahu hii.
for this opportunity of serving in this altar. I will also want to acknowledge
Lakini pia ningependa kutambua
for the servant of God who are ministering to us in these 3 days.
kwa watumishi wa Mungu ambao wanatuhudumia katika hizi siku tatu.
It has been a great connection,
Imekuwa ni muunganiko wa faida na wa maana sana, muunganiko wa kimungu
the supernatural connection among the preachers.
kati ya wahubiri.
We also want to thank God.
Pia nataka kumshukuru Mungu.
Okay, I want to make a brief review
Nataka nirejee kidogo
of the previous session.
juu ya kile ambacho tulijifunza mara ya mwisho.
We shared together about the love of God.
Tulishirikishana juu ya upendo wa Mungu,
And we had a definition of the word love,
na tulikuwa na tafsiri ya neno upendo
that love is from God.
kwamba upendo watoka kwa Mungu.
We also shared
Lakini pia tulishirikishana
about the manifestation of love,
udhihirisho wa upendo
that without love,
kwamba bila upendo sisi si kitu.
we are nothing. Even if we have the gift of the Spirit, if we have the talents, without love, we are nothing.
Hata tukiwa na kipawa cha Roho, kama tuna vipawa, bila upendo sisi si kitu.
And also we discussed about how we can manifest the love of God.
Lakini pia tulijadiliana juu ya jinsi gani tunaweza kudhihirisha upendo wa Mungu,
And we shared about two things.
na tukashirikishana juu ya mambo mawili.
One is spreading the gospel
Jambo la kwanza ilikuwa ni kuieneza au kuisambaza Injili au kuhubiri Injili.
or preaching the gospel. And this is one way of manifesting God's love.
Hii ni njia moja ya kudhihirisha upendo wa Mungu.
And another thing, we discussed about
Na jambo la pili tulijadiliana kuhusu
giving to the kingdom.
juu ya kutoa katika ufalme.
Giving to the kingdom.
Kutoa katika ufalme.
So today,
Kwa hiyo leo
we are going to another part, another factor about how can we manifest the love of God.
tunaenda kwenye jambo jingine, jambo jingine kuhusu tunawezaje kudhihirisha upendo wa Mungu.
Number three, we can manifest the love of God
Jambo la tatu, tunaweza kudhihirisha upendo wa Mungu
by obeying the word of God.
kwa kulitii neno la Mungu.
By obeying the word of God.
Kwa kulitii neno la Mungu.
The Bible says we are spirit.
Biblia inasema sisi ni roho.
And I thank God for Apostle Brighton Ndegi.
Na namshukuru Mungu kwa ajili ya Mtume Brighton Ndegi.
He shared with us and he reminded us that we are spirit in the body.
Alitushirikisha na akatukumbusha kwamba sisi ni roho katika mwili.
We are spirit in the body.
Kwamba sisi ni roho katika mwili.
And our connection with God
Na muunganiko wetu na Mungu
is through spirit.
ni kupitia roho.
And God is the spirit, and we shall worship, and we're supposed to worship in the spirit and the truth.
Na Mungu ni roho, na sisi tunabidi tuabudu, na inabidi tuabudu katika roho na kweli.
Now,
Sasa
the only connection
muunganiko pekee
that we as believers we have with our God
kwamba sisi kama waamini ambao tunao kati yetu sisi na Mungu
is through the word of God.
ni kupitia neno la Mungu.
The only way can make us connected
Njia pekee ambayo itatufanya ituungamanishe na Mungu wetu
with our God is obeying the word of God.
ni kwa kulitii neno la Mungu.
Is obeying the word of God.
Ni kulitii neno la Mungu.
And the Bible says, when you read the book of 1 John 4,
Na Biblia inasema unaposoma kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana,
8, the Bible says, God is love.
Biblia inasema Mungu ni upendo.
Is explaining that God is love.
Inaelezea kwamba Mungu ni upendo.
And when you read John 1:1,
Na utakaposoma Yohana 1:1 inasema kwamba Mungu ni neno.
it says that God is word. So here in the first John,
Kwa hapa katika waraka wa kwanza wa Yohana anasema Mungu ni upendo.
God is love. In the John 1:1,
Na katika Yohana 1:1
God is word.
anasema Mungu ni neno.
Now we are coming to the biblical mathematics.
Sasa tunakuja katika hesabu za kibibilia.
This is biblical mathematics.
Hizi ni hesabu za kibibilia.
If God is word,
Kama Mungu ni neno,
and God is word, and God is love,
Mungu ni neno na Mungu ni upendo, inamaanisha
meaning word of God is love.
neno la Mungu ni upendo.
Are we together?
Tuko sawa sawa?
Are we together?
Tuko pamoja?
The first John 4:8,
Waraka wa kwanza wa Yohana 4:8, Biblia inasema Mungu ni upendo.
the Bible says God is love. The first John,
Yohana 1:1 inasema Mungu ni neno.
it says God is word. So God is word, God is love.
Kwa hiyo Mungu ni neno, Mungu ni upendo.
Meaning the word of God, the word of God, this word of God is love.
Inamaanisha neno la Mungu, neno la Mungu, hili neno la Mungu ni upendo.
This word of God is love.
Hili neno la Mungu ni upendo.
You understand?
Unaelewa?
Are we together?
Tuko pamoja.
Are we together?
Tuko pamoja?
Some of us are not understanding.
Baadhi yetu hawajaelewa bado.
Let me show you the illustration.
Wacha nikuoneshe kwa mfano.
This is God.
Huyu ni Mungu.
The book of First John
Kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana 4:8 inasema Mungu ni upendo.
4:8, it says God is love. First John, this is the biblical mathematics.
Hii ni hesabu ya kiroho, hesabu ya kibibilia.
Biblical mathematics. Tell your neighbor, neighbor, this is the biblical mathematics.
Mwambie jirani yako, jirani, hii ni hesabu ya kibibilia.
This is biblical mathematics.
Hii ni hesabu ya kibibilia.
First John
Waraka wa kwanza wa Yohana
4:8, God is love.
4:8 inasema Mungu ni upendo.
God is love.
Mungu ni upendo.
When you come to John 1:1,
Unapokuja katika Yohana 1:1, Mungu ni neno.
God is word. God is word.
Mungu ni neno.
Now love and word are God.
Sasa upendo na neno ni Mungu.
So word, this word is God.
Kwa hiyo neno, hilo neno ni Mungu.
So our theme is unveiling the mystery of God's love.
Kwa hiyo kauli mbiu yetu ni kudhihirisha siri ya upendo wa Mungu.
In other words, unveiling the mystery of the word of God.
Kwa maneno mengine ni kudhihirisha misiri ya neno la Mungu.
Unveiling the mystery of the word of God.
Kuidhihirisha siri ya neno la Mungu.
We are here to unveil the mystery of the word of God.
Tuko hapa kuidhihirisha siri ya neno la Mungu.
To unveiling the mystery of the word of God.
Kuidhihirisha, kuifunua siri ya neno la Mungu.
Of the word of God.
Ya neno la Mungu.
Tell your neighbor, neighbor, this is the biblical mathematics.
Mwambie jirani yako, jirani, hii ni hesabu ya kibibilia.
Tell this is the biblical mathematics.
Mwambie hii ni hesabu ya kibibilia.
Tell you this is a biblical mathematics.
Mwambie hii ni hesabu ya kibibilia.
And thank God for the rain has been stopped.
Tumshukuru Mungu kwa mvua, kwa sababu hakuna mvua kule.
No rain over there. Thank God.
Mshukuru Mungu.
Thank God for this altar.
Mshukuru Mungu kwa ajili ya madhabahu hii.
The altar for Apostle Ndegi.
Madhabahu ya Apostle Ndegi.
Thank God.
Mungu, hakuna mvua.
No rain. Thank God.
Mungu, hakuna mvua.
No rain. Give glory to Jesus.
Mpe Yesu utukufu.
And give glory to Jesus.
Na mpe Yesu utukufu.
Give glory to Jesus.
Mpe Yesu utukufu.
God has given us authority.
Mungu ametupa mamlaka.
God has given us authority.
Mungu wetu ametupa mamlaka.
Now let us come.
Sasa turudi.
How can we obey the word of God?
Tunawezaje kulitii neno la Mungu?
How can we obey the word of God?
Tunawezaje kulitii neno la Mungu?
Because the Bible says we have to obey the word.
Kwa sababu Biblia inasema lazima tulitii neno.
We have to obey the word.
Lazima tulitii neno.
We have to obey the word of God.
Lazima tulitii neno la Mungu.
So how can we obey the word of God?
Sasa tunawezaje kulitii neno la Mungu?
When you read it at the book of Mark chapter 20, the Bible is explaining about the good ground.
Unaposoma kitabu cha Marko 20, Biblia inatuelezea juu ya udongo mzuri, juu ya udongo mzuri, kwamba udongo mzuri ni ule ambao unazaa matunda.
The good ground. That the good ground is the one which bear fruits. A person who obeys God is a good ground.
Mtu ambaye anamtii Mungu ni udongo mzuri, Udongo mzuri unamtii Mungu.
A good ground. that obeys God. And the Bible says, the one who obeys God, the one who obeys God is the one who hears the word.
Na Biblia inasema anayemtii Mungu, anayemtii Mungu ndio yule ambaye analisikia neno.
The one who hears the word, then receive the word, then receive the word, and bearing fruits, and bearing fruits, 100-fold, 60, 30.
Ndio yule ambaye analisikia neno. Alafu analipokea neno. Analipokea neno. Alafu anazaa matunda. Alafu anazaa matunda. Mara 100, mara 60, mara 30.
That is the good ground.
Huo ndio udongo mzuri.
That is the good ground.
Huo ndio udongo mzuri.
I can see the good ground.
Ninaweza kuona udongo mzuri.
I see the good, good ground of this place.
Ninaweza kuona udongo mzuri mahali hapa.
I see the good ground on this place.
Ninaona udongo mzuri mahali hapa.
Let us read that chapter.
Tusome hiyo sura.
John,
Yohana,
Mark 4:20.
Marko 4:20.
Mark 4:20.
Marko 4:20.
Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
My God. My God. 4:20. The Bible says, but these are the ones sown on good ground. Those who hear the word, comma, accept it and bear fruits. Some 30-fold, some 60, and some 100.
Neno la Mungu inasema, na hawa ndio waliopandwa kwenye udongo mzuri, ni watu walisikiao lilo neno na kulipokea na kuzaa matunda, mmoja 30, mmoja 60 na mmoja 100.
Here the Bible is telling us the good ground.
Hapa Biblia inatuambia udongo mzuri, udongo mzuri ndio yule ambaye anamtii Mungu.
The good ground is the one who obeys God. And how can we obey God?
Na sasa tunawezaje kumtii Mungu?
How can we obey the word of God?
Tunawezaje kulitii neno la Mungu?
The Bible says the one who bear fruits, the one who bear fruits is the one first who hear the word.
Biblia inasema ndio yule ambaye anazaa matunda. Yule ambaye anazaa matunda ndio yule wa kwanza ambaye analisikia neno.
That is the first point.
Hiyo ndio point ya kwanza.
You have to hear the word because there is a comma there.
Lazima ulisikie neno, kwa sababu kuna mkato, alama ya mkato pale.
When you read your Bible, make sure you come across, you understand the language.
Unaposoma Biblia yako, hakikisha unaelewa lugha.
Here it says, those who hear the word,
Hapa inasema na watu hao walisikia lile neno
first they accept it.
na kulipokea.
So this is the first thing that we need to obey God.
Kwa hili ni jambo la kwanza, kwamba inabidi tumtii Mungu, lazima tulipokee neno,
We have to accept the word. We have to accept the word.
lazima tulipokee na kulikubali neno, lazima tulipokee neno baada ya kulisikia.
We have to accept the word after hearing it. After hearing the word, we have to accept the word.
Baada ya kulisikia neno, lazima tulikubali neno.
Now, how can we hear the word?
Sasa unawezaje kulisikia neno?
We can hear the word by studying the word.
Tunaweza kulisikia neno kwa kulisoma neno, sio kulisoma, kwa sababu kuna tofauti kati ya kujifunza na kusoma.
Not reading the word, because there is a difference between studying and reading. Studying and reading.
Kujifunza na kusoma.
When you study the Bible, you go between lines, you look on the references,
Unapojifunza Biblia, unaenda katikati ya mistari, unaangalia juu ya zile sura zingine,
you get across with the commas, you look on the languages, and you understand the meaning.
unaangalia alama za mwandiko, unaangalia lugha na unaelewa maana.
You also look on the context.
Pia unaangalia ile tafsiri ama kile kifungu cha maandishi,
The context of that scripture or verse.
ile maana halisi ya ule mstari ama sura.
This is the way of studying of hearing.
Hii ndio namna ya kusikia.
Another kind of hearing is hearing the word from preachers.
Jinsi nyingine ya kusikia ni kusikia neno kutoka kwa wahubiri.
At this particular time, you are hearing the God.
Kama wakati huu hapa unamsikia Mungu, unasikia neno.
You are hearing the word. So this is another part of hearing.
Kwa hii ni sehemu nyingine ya kusikia.
So when we want to obey God, we must hear the word of God.
Kwa unapotaka kumtii Mungu, lazima tulisikie neno la Mungu.
And then we accept the word of God.
Alafu tunalikubali neno la Mungu.
We need to accept.
Tunahitaji kulikubali.
Because when you read the Bible, in John 17, when Jesus was praying to his disciples,
Kwa sababu unaposoma Biblia katika Yohana 17, Yesu alipokuwa akiombea wanafunzi wake, alikuwa anaomba kwa Baba
he was praying to the Father and said to the Father that, my God,
na akisema kwa Baba kwamba Mungu wangu,
this is the world.
hii ni dunia.
But these disciples are not of this world.
Lakini hawa wanafunzi sio wa dunia hii,
But they are for the kingdom.
lakini wako kwa ajili ya ufalme.
But he says, the word you have given me, the same word you have given me, I have given them.
Lakini anasema neno ulionipa, neno lile lile ulionipa nimewapa wao, nimewapa wao.
I have given them. And he said, they accept the word and they believe the word.
Na anasema wamelipokea neno na wameliamini neno.
So the one way of obeying is to accept the word.
Kwa namna moja ya kutii ni kulikubali neno, ni kulikubali neno.
Is to accept the word. The Bible also says, when you accept the word, you must know that that word is coming from God.
Biblia pia inasema unapolikubali neno lazima ukubali na ujue kwamba neno linatoka kwa Mungu,
That word is coming from God and not coming from man.
kwamba hilo neno linatoka kwa Mungu na halitoki kwa mwanadamu.
Now, there is another thing.
Sasa kuna jambo jingine,
When you obey,
unapotii
you need to take time to meditate the word.
unahitaji kuchukua muda kulitafakari neno.
And when we read the book of Joshua,
Kusoma kitabu cha Yoshua,
Joshua 1:8,
Yoshua 1:8, Biblia inasema
the Bible says, glory to God.
tukufu kwa Mungu,
Glory to God.
tukufu kwa Mungu.
Joshua 1:8, the Bible says, this book of the law shall not depart from your mouth, comma, but you shall meditate in it day and night, comma, that you may observe to do according to all that it is written in it.
Yoshua 1:8, Biblia inasema
For then you will make your ways prosperous, and then you will have a good success.
kitabu hichi cha Torati kisiondoke kinywani mwako, alama ya mkato, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, alama ya mkato, upate kuangalia kutenda sawa sawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapofanikisha njia yako, alama ya mkato, kisha ndipo utakapostawi sana.
Hallelujah.
Haleluya.
The Bible is saying thus that this book of the law shall not depart from our mouth.
Biblia inasema kwamba kitabu hichi cha Torati kisiondoke kinywani mwako.
There is a comma there.
Kuna alama ya mkato pale.
This is teaching us that we have to speak the word of God.
Hii inatufundisha kwamba inabidi tuliseme neno la Mungu
Every time we have to speak the word of God.
kila wakati. Inabidi tuliseme neno la Mungu
Every time we have to speak the word of God.
kila wakati, inabidi tuliseme neno la Mungu.
But it says,
Lakini inasema pia
you shall meditate it day and night.
kwamba uyatafakari maneno yake usiku na mchana, alafu alama ya mkato.
Then comma. What does it mean?
Hiyo inamaanisha nini?
This, it shows us, because God is the Spirit and we are spirit, our connection with God is spirit.
Inatuonesha kwa sababu Mungu ni roho na sisi ni roho, muungamaniko wetu na Mungu ni wa kiroho.
God wants us to speak the word of God
Mungu anataka sisi tuliseme neno la Mungu,
because the connection between us and God is the word of God.
kwa sababu muungamaniko wetu kati yetu sisi na Mungu ni neno la Mungu.
That connection is through the word of God.
Huo muungamaniko unatokana na neno la Mungu.
But God knows.
Lakini Mungu anajua kwamba katika hali fulani fulani,
But in some circumstance, because this man is living in a body,
kwa sababu huyu mtu anaishi katika mwili, katika hali fulani fulani,
in some circumstance, this man may not speak.
huyu mtu anaweza asiseme.
This man may not speak.
Huyu mtu anaweza asiseme.
So, if that man is not speaking, then the Bible says, when you don't speak, you shall meditate the word.
Kwa hiyo kama huyo mtu atasema, basi Biblia inasema usiposema basi ulitafakari neno, basi ulitafakari neno
You shall meditate the word to keep that connection with the God.
ili uweze kuendeleza ule muungamaniko wewe na Mungu, uendelee kuendeleza ule muungamaniko wewe na Mungu, kwa sababu akili tupu ni karakana ya shetani.
To keep that connection with the God. Because the idle mind is the workshop of the devil. So God knows that in order to have that connection in the spirit and have dominion and manifest his love, you need to obey the word of God.
Kwa Mungu anajua ili uwe na huo muungamaniko katika roho na uwe na mamlaka na utawala, kwamba kwa sababu neno lake ni upendo, unahitaji kulitii neno la Mungu, kwa sababu neno la Mungu, hili neno la Mungu ni upendo wa Mungu.
Because the word of God, this word of God, is the love of God. This word of God is the love of God.
Hili neno la Mungu ni upendo wa Mungu.
So we need to make sure that we have that connection in the spirit with our God.
Kwa hiyo Tunahitaji kuhakikisha kwamba tunao huo muungamaniko katika roho na Mungu wetu.
And what is the result?
Sasa matokeo yake ni nini?
Now the Bible says, you may observe to do according to all that is written.
Sasa Biblia inasema na upate kuangalia kuyatenda sawa sawa na maneno yote yaliyoandikwa humo.
In other words, this word says you have to obey it.
Kwa maneno mengine, hili neno inasema ni lazima ulitii.
You have to obey it.
Unahitajika kulitii.
When you speak, when you meditate, then you need obedience.
Unaposema, unapolitafakari, basi unahitaji utii.
It needs obedience.
Inahitaji utii.
It needs obedience.
Inahitaji utii.
You have to obey that word.
Unahitaji kulitii hilo neno.
Then you have to obey that word.
Unahitaji kulitii hilo neno.
Then what does Bible says?
Sasa Biblia inasemaje?
It says that when you obey,
Inasema kwamba unapotii,
it says, then you will make your ways prosper.
inasema maana ndipo utakapofanikisha njia zako.
You will make your ways prosper.
Ndipo utakapofanikisha njia zako.
You will make your ways prosper.
Utakapofanikisha njia zako.
Your ways prosper.
Njia zako zitafanikiwa.
Your economic ways will prosper.
Njia zako za uchumi zitafanikiwa.
Your financial ways will prosper.
Njia zako za uchumi zitafanikiwa.
Your the family ways will prosper.
Njia zako za familia zitafanikiwa.
Oh, your medical ways will prosper.
Njia zako za kiafya zitafanikiwa.
Everything you touch will prosper.
Kila kitu ambacho unagusa kitafanikiwa.
Everything in your life will prosper.
Kila kitu katika maisha yako kitafanikiwa.
Because you meditate the word, and then you speak the word, and then you observe the word.
Kwa sababu unalitafakari neno, alafu unalisema neno, alafu unaliangalia kwa tena sawa sawa neno.
Meaning, you observe the love of God.
Inamaanisha unaangalia upendo wa Mungu.
You observe the love of God.
Inamaanisha unaangalia upendo wa Mungu.
Because this word of God is the love of God.
Kwa sababu hili neno la Mungu ni upendo wa Mungu.
This word of God is the word, is the love of God.
Hili neno la Mungu ni upendo wa Mungu.
Now it's the time.
Sasa ni muda, ni muda wa kusimama, ni muda wa kusimama, kubadilisha fahamu zetu na kuanza kutenda katika akili ya kiufalme.
It's the time to stand. It's time to stand. To change our mindset and operate in the kingdom mindset. Then the last part, the Bible says, then you will have a good success.
Sasa sehemu ya mwisho, Biblia inasema ndipo utakapostawi sana.
Meaning, we have two kinds of success.
Inamaanisha tuna aina mbili za mafanikio.
We have good success
Tuna mafanikio utakapostawi sana na mafanikio ya kawaida.
and the normal success. Because the Bible says we are not of this world.
Kwa sababu Biblia inasema sisi sio dunia hii.
You can't compare yourself with the people of this world.
Huwezi kujifananisha wewe mwenyewe na watu wa dunia hii.
Though they have the success.
Japokuwa nayo mafanikio, japokuwa nayo hayo mafanikio, lakini Biblia inasema sisi tuna mafanikio mazuri.
Though they have the success. But the Bible says we have a good success. We have a good success.
Sisi tuna mafanikio mazuri.
It doesn't say only success.
Haisemi tu mafanikio.
The New King James Version, it says not only the success, the good success.
Tafsiri ya King James Version inasema sio tu mafanikio, mafanikio mazuri, mafanikio mazuri.
The good success. Don't envy to anybody.
Usimwonee wivu mtu yoyote.
The people of this world, they might have the success.
Watu wa dunia hii hawatakuwa na mafanikio.
The success which is out of the world.
Mafanikio ambayo yako nje ya neno, mafanikio ambayo yako nje ya neno, mafanikio ambayo yako nje ya upendo, mafanikio ambayo yako nje ya upendo.
The success which is out of the world. The success which is out of the love. The success which is out of the love. They might have that success.
Wanaweza kana hayo mafanikio, wanaweza kana hayo mafanikio, lakini sio mafanikio mazuri.
They might have that success. But not good success. Oh, but not good success.
Lakini sio mafanikio mazuri.
But not good success.
Lakini sio mafanikio mazuri.
Oh, Joshua is saying, you shall meditate the word.
Joshua anasema utalitafakari neno, utalisema neno, utalisema neno na kulitii neno.
We shall speak the word. You shall speak the word. And obey the word. And when you obey the word, he says, you shall have the good success.
Na utakapolitii neno, anasema utakuwa na mafanikio mazuri, na chochote utakachogusa kitabarikiwa.
Oh, whatever you touch is blessed. All the business you touch, oh, is blessed.
Kila biashara utakayogusa imebarikiwa.
Oh, anything you start is blessed.
Chochote utakachoanzisha kimebarikiwa, kwa sababu Biblia inasema utakuwa na mafanikio mazuri.
Because the Bible says you have a good success. You have a good success.
Wewe una mafanikio mazuri, unayo mafanikio mazuri kwa sababu unalitii neno, kwa sababu unalitii neno.
You have a good success because you obey the word. Because you obey the word. You know that God told me.
Unajua Mungu alichoniambia siku ile, Mungu aliniambia, alinifundisha
The other day, God told me. He trained me about Releasing the angels.
Jinsi ya kuachilia malaika.
He taught me about releasing the angel.
Alinifundisha jinsi ya kuachilia malaika.
So he gave me a certain assignment and said, do.
Kwa akanipa kazi fulani na akasema fanya.
So I tried.
Ndivyo nijaribu.
God said, He said to me, when you obey my word, when you obey my love, the angels will obey you.
Mungu akasema, akaniambia mimi, utakapolitii neno langu, utakapolitii neno langu, malaika watakutii wewe.
The angels will obey you.
Malaika watakutii wewe.
When you obey the word, when you obey the love, if you obey the love, the angels will obey you.
Utakapolitii neno, utakapolitii neno, utakapolitii upendo, malaika watakutii wewe.
The angels will obey you.
Malaika watakutii wewe.
We thank God. We thank God.
Tunamshukuru Mungu.
The rain has stopped.
Tunamshukuru Mungu. Mvua imesimama.
The rain has stopped.
Mvua imesimama.
The rain has stopped.
Mvua imesimama.
The rain has stopped.
Mvua imesimama.
Give glory to Jesus.
Mpe Yesu utukufu.
Glory to God.
Utukufu kwa Yesu.
Glory to God.
Utukufu kwa Yesu.
Raboshanda rabababa.
Hallelujah.
Rike yeke rebosa. Rukonda rababasaka. Rimorondo raboshaka rababasaka. My God, my God. My God, my God. I can see people.
Ninaweza kuona watu.
I can see people standing to obey the word of God.
Naweza kuona watu wakisimama. Wakisimama kulitii neno, kulitafakari neno, kuliangalia neno.
Oh, to meditate the word of God. To observe the word of God. People are rising.
Watu wanasimama.
I can see people are rising to obey the word, to accept the word.
Ninaweza kuona watu wanainuka kulitii neno la Mungu, kulikubali neno.
Because when we obey, oh, that is the love of God.
Kwa sababu tunapotii, huo ndio upendo wa Mungu.
Oh my God, my God.
Ee Mungu wangu, huu ni upendo wako ee Bwana.
This is your love, my Lord. This is your love, my Lord.
Huu ni upendo wako ee Bwana.
This is your love, my Lord.
Huu ni upendo wako ee Bwana.
Your love. This is your love.
Upendo wako.
We unveil the mystery.
Huu ni upendo wako. Tumeifungua siri.
The mystery. The mystery of your love.
Tumeifungua siri. Siri ya upendo wako.
Of your word.
Ya neno lako.
Of your word.
Ya neno lako.
Of your word.
Ya neno lako.
Give glory to Jesus.
Mpe Yesu utukufu.
Give glory to Jesus.
Mpe Yesu utukufu.
Give glory to Jesus.
Mpe Yesu utukufu.
Shout to Jesus. Give glory to Jesus.
Mpe Yesu utukufu.
Hallelujah.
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 Number 2.
Jambo la pili.
Rabo shekerebosa.
Hallelujah.
Glory to God. Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
Rimo shekere baba baba.
Hallelujah.
Shanda rabo sekere baba rinda. Rikaya karabo seke. Rimayanda rabo seke. Yaramo shiki riboho. Rima yekenda rabasaka. Yes, Lord. I give you glory, my Lord. I give you glory, my Lord. You are God. Yes. Helping people. Helping people. Alms, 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 alms. I'm talking. When you manifest the word, the love of God.
Unapodhihirisha upendo wa Mungu, jambo la kwanza nataka nikushirikishe wewe ni kutoa misaada.
One point I want to share with you is giving alms. Telling your neighbor, alms.
Kumwambia jirani yako msaada.
This is another type of giving.
Hii ni aina nyingine ya utoaji.
Because in previous session, we discussed about giving to the kingdom.
Kwa sababu katika kipindi kilichopita tulizungumzia juu ya kutoa kwa ufalme.
Now, there is a part of giving alms.
Sasa kuna sehemu ya kutoa kwa watu.
Giving alms.
Kutoa kwa watu.
Now, when you read the Bible, because the first commandment is loving your God with all your heart, with all your mind, and with all your soul.
Sasa unaposoma Biblia, kwa sababu amri ya kwanza ni kumpenda Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa akili zako zote, na kwa roho yako yote.
And the second commandment, love your neighbor.
Na amri ya pili ni kumpenda jirani yako.
You have to love your neighbor as you love yourself.
Lazima umpende jirani yako kama unavyojipenda wewe mwenyewe.
The things you want your neighbor to do for you, you have to do to your neighbor.
Vile ambavyo unataka jirani yako akufanyie, ni lazima uvifanye kwa jirani yako.
The things you want to happen to your life, touch the life of someone.
Vile ambavyo unataka vitokee katika maisha yako, lazima ufanye kwa maisha ya mtu.
Show the love of God to someone.
Kwa hiyo onesha upendo wa Mungu kwa mtu, na huo ndio msaada kwa watu.
And that is the alms. That is the alms.
Na huo ndio msaada kwa watu.
So I'm going to share with you my experience on the alms.
Nitakushirikisha kwamba experience yangu katika hii kutoa hii misaada, katika kutoa misaada,
In the alms, you can read the book of Matthew chapter 6.
unaweza kusoma kitabu cha Mathayo 6.
Ribo Shaka. Yes, my Lord. I give you glory. Jesus. Matthew chapter 6.
Mathayo 6.
Matthew chapter 6.
Mathayo 6.
From verse 1.
Kuanzia mstari ule wa kwanza.
Jesus Christ.
Yesu Kristo.
Glory to God. You can read.
Mathayo 6:1 inasema, angalieni msifanye wema wenu machoni pa watu, kusudi mtazamwe nao. Mkato. Kwa maana mkifanya kama hayo, hampati thawabu kwa Baba yenu aliye mbinguni.
Go ahead.
Mstari wa pili. Basi wewe utoapo sadaka, Usipige panda mbele yako.
Wait, stop, stop, stop. The problem with the Swahili translation, in the King James Version, it says the charitable deed.
Tatizo la hii tafsiri ya Kiswahili, katika hii tafsiri ya King James inasema kwamba inasema matendo
Ya hisani.
ya hisani
You give.
unatoa, lakini hapa inasema sadaka.
But there, it says offering. That's the difference. Go ahead.
Okay, inasema basi wewe utoapo matendo ya hisani usipige panda mbele yako kama wanafiki wafanyavyo katika masinagogi na njiani, ili watukuzwe na watu.
Yes.
Mstari wa 3, amini nawaambieni wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe utoapo sadaka, hata mkono wako wa kushoto usijue ufanyalo mkono wako wa kuume. Sadaka yako iwe kwa siri, na Baba yako aonaye sirini atakujazi.
The charitable deed.
Matendo ya hisani.
When you give the charitable deed,
Unapotoa matendo, unafanya matendo ya hisani, lazima uwe makini sana.
you have to be very careful. It's not talking about sadaka.
Haizungumzii sadaka,
It's talking about the charitable deed.
inazungumzia matendo ya hisani.
The charitable deed.
Matendo ya hisani.
When the Bible says, when you give the charitable deed,
Biblia inaposema unapotoa kwa mtu,
don't let it be known to other people.
usifanye ifahamike kwa watu wengine.
When you are trying to share any support to anybody,
Unapotaka kumsaidia mtu yoyote, Biblia inasema
the Bible says, don't tell anybody.
usimwambie mtu yoyote.
Don't tell anybody.
Usimwambie mtu yoyote, kwa sababu inasema
Because it says, when you expose that person,
utakapomwambia mtu kuhusiana na hilo jambo,
you take the glory of God to you.
unauondoa utukufu wa Mungu kuja kwako.
You take that glory of God to you.
Unautoa ule utukufu wa Mungu kuja kwako.
Let us read. It's not my word.
Tusome, sio neno langu.
It's not my word.
Sio neno langu.
The Bible says, therefore, when you do a charitable deed, do not sound a trumpet before you as hypocrites do in the synagogue and in streets, that they may have glory from men.
Biblia inasema
Surely, I say to you, they have their reward.
mstari wa pili inasema, basi wewe utoapo usipige panda mbele yako kama wanafiki wafanyavyo katika masinagogi na njiani, ili watukuzwe na watu. Amini nawaambieni, wamekwisha kupata thawabu yao.
Yeah, this is the problem.
Hili ni tatizo.
This is the problem in the body of Christ.
Hili ni tatizo katika mwili wa Kristo.
You know, you can have a discussion with the people,
Unajua, unaweza kuwa na mjadala na watu na wanasema, unajua natoa
and they are saying, you know, I'm giving, but I don't see any rewards.
lakini sioni thawabu yoyote.
I give to the people, but I don't receive any reward.
Natoa kwa watu lakini sipokei thawabu yoyote.
The Bible says, when you help a person and you expose that person, already you have your reward.
Biblia inasema unapomsaidia mtu na ukamdhihirisha ama kumtangaza yule mtu, tayari unao thawabu yako.
Already you have your reward.
Tayari unao thawabu yako.
You have already the reward.
Tayari unao thawabu yako.
And it says that when you give in secret, when you give that alms in a secret,
Na inasema kwamba unapotoa sirini, unapotoa huo msaada sirini, Mungu wako
your God will reward you openly.
atakupa thawabu kwa wazi.
It says, your God will reward you openly.
Anasema Mungu wako atakupa thawabu kwa wazi.
You know, sometimes
Unajua wakati mwingine
you can hear people just saying, you know, somebody can help somebody.
unaweza kusikia watu wakisema, unajua mtu anaweza akamsaidia mtu.
You can see that maybe someone helped the Conrad
Kuna mtu anaweza akawa amemsaidia Conrad na suruali,
with a trouser. Then he goes to another person.
alafu aenda kwa mtu mwingine,
He said, you see Conrad?
unasema umeona Conrad pale?
You see that trouser?
Umeona ile suruali?
You see how is it beautiful?
Umeona ilivyokuwa nzuri?
You see that trouser?
Umeona ile suruali?
I gave to Conrad.
Nimempatia.
Look, I gave to Conrad.
Mwangalie. Nimempatia.
Conrad had no trouser.
Hakuwa nayo hiyo suruali.
Had no good trouser for 3 months.
Hakuwa na suruali nzuri kwa miezi mitatu.
He had no trouser.
Hakuwa na suruali nzuri.
You see that?
Unaona hiyo?
It's me.
Ni mimi.
I gave him. I gave him.
Nimempatia. Nimempatia.
It's me.
Ni mimi.
So immediately, when you say that, you take that glory.
Kwa haraka utakaposema tu hayo, unachukua huo utukufu na hilo neno ulilolisema ina thawabu yake.
And that word you spoke are your rewards. Don't expect any reward.
Usitarajie thawabu nyingine yoyote.
Don't expect any reward.
Usitarajie thawabu nyingine yoyote, kwa sababu tayari umechukua utukufu.
Because you have already taken the glory. That glory is supposed to go to God.
Huo utukufu inabidi uende kwa Mungu.
That glory is supposed to go to God.
Huo utukufu inabidi uende kwa Mungu,
And you have transferred the glory.
na umeuhamisha huo utukufu.
You have transferred the glory from God to you.
Umeuhamisha utukufu kutoka kwa Mungu kuja kwako.
You have transferred the glory.
Umehamisha utukufu.
So the Bible says, the one who reward secretly,
Kwa sababu Biblia inasema yule ambaye anatoa thawabu kwa siri,
oh, God will reward openly.
Mungu atakupa thawabu kwa wazi.
God will reward openly.
Mungu atakupa thawabu kwa wazi.
God will reward you openly.
Mungu atakupa thawabu kwa wazi.
You know what happened when you give alms?
Unajua nini kinatokea unapotoa misaada?
What is the benefit when you follow these principles?
Unapofuata kanuni hii, unajua faida zake ni nini?
When you help another person with the shoes, spare that person.
Unapomsaidia mtu mwingine kwa viatu, mstiri huyo mtu, mstiri.
Tell that person, this is the love of God.
Huu ndio upendo wa Mungu.
This is the love of God.
Huu ndio upendo wa Mungu.
I assist you with the shoes.
Nimekusaidia na viatu, tafadhali vaa viatu.
Please wear the shoes. But I reward you secretly.
Lakini mimi nimekupa thawabu kwa siri.
Take the shoes.
Chukua viatu.
You reward someone with the food.
Unampa thawabu mtu kwa na chakula, unaenda kwa Kiara, unanunua mishkaki, unasema huu ni msaada wa Mungu.
You go there to Kiara. You buy mishkaki. You say this is the love of God. You can eat, brother.
Unaweza kula ndugu, unaweza kuchukua chipsi, unaweza kula.
You can take chips. You can eat. This is the love of God.
Huu ni upendo wa Mungu.
You assist someone with a mobile phone.
Unamsaidia mtu na simu, unampa mtu simu, unampa tu thawabu kwa siri, na umwambii mtu mwingine yoyote kwamba unaona ile simu, kwamba unaiona ile simu.
You give him a mobile phone. You just reward him secretly. And you don't expose to other people. Then you see that mobile phone. You see that mobile phone. That man had no that mobile phone for 1 year.
Huyo ndugu hakuwa nayo hiyo simu kwa mwaka mzima, kwa mwaka mzima.
For 1 year. And now I went to the shop and I buy the mobile phone.
Sasa nikaenda dukani na nikaenda kumnunulia hiyo simu, simu nzuri,
The beautiful one. Samsung S10 Plus Pro with 120 GB.
Samsung S10 Plus Pro ikiwa na GB 120.
That is me.
Huyo ni mimi, huyo ni mimi.
That is me.
Kwa haraka umechukua utukufu, umeuchukua utukufu, umeuchukua utukufu.
Immediately, you took the glory. You took the glory. You took the glory. Then God will not reward you because you took the glory.
Basi Mungu hatakupa thawabu kwa sababu umeuchukua utukufu.
Give glory to Jesus.
Mpe Yesu utukufu, mpe Yesu utukufu, mpe Yesu utukufu, mpe Yesu utukufu.
Give glory to Jesus. Give glory to Jesus. Give glory to Jesus. Now, another reward.
Sasa thawabu ya pili,
You want to understand the rewards?
unataka kuzielewa thawabu?
You want to understand the rewards? Other rewards?
Unataka kuzielewa thawabu?
Tell you and ask your neighbor, do you want to understand other rewards?
Muulize jirani yako, unataka kuzielewa thawabu zingine?
Ask your neighbor, do you want to understand the other rewards?
Muulize jirani yako, unataka kuzielewa thawabu zingine?
You want to understand the other rewards?
Unataka kuzielewa thawabu zingine?
I remember the time when God gave me this message
Nakumbuka wakati Mungu amenipa ujumbe huu kwamba inabidi utoe, toa misaada, toa misaada, toa misaada kwa siri, kwa siri,
that you have to give. Give alms. Give alms. Give alms. In secretly. In secretly. Not exposing any person.
usimtangaze mtu yoyote.
So I obeyed.
Kwa nikatii, nikatii na nikaanza kutoa.
I obeyed. I'm starting giving. Not giving to what I don't have.
Sio kutoa,
I'm not giving to what I don't have.
sitoi kwa kile ambacho sina,
I'm giving to what I have.
natoa katika kile nilichokuwa nacho, katika kile nilichokuwa nacho.
To what I have. Because when you trust God in small things, when you trust God in small things, He will reward you in the great things.
Kwa sababu unapomwamini Mungu katika madogo, unapomwamini Mungu katika madogo, atakupa thawabu, atakuthawabu katika mambo makubwa.
So the principle of giving, when you give alms, you start giving small things.
Kwa sababu kanuni ya utoaji, unapotoa misaada unaanza kutoa vitu vidogo vidogo, lakini sawa sawa, sawa sawa na uwezo wako, sawa sawa na kile ulichokuwa nacho.
But according to your capacity, according to what you have, then you start give.
Sasa unaanza kutoa, unaanza kusaidia,
You start assisting. You pay somebody's school fees.
unaanza kulipa ada ya mtu fulani, unamsaidia mtu fulani, unamsaidia, unamsaidia.
You assist anybody. You assist them. You assist them. No, now, I remember after doing that, one day, in a vision,
Sasa nakumbuka baada ya kufanya hayo, siku moja katika mkoa fulani,
a night vision,
katika maono,
God showed me
Mungu alinionyesha
two people in this church, and then That person told me,
watu wawili katika kanisa hili. Alafu Huyo mtu akaniambia
open the Bible,
fungua Biblia,
Acts 10, chapter 31.
Matendo 10:31.
That is the servant of God.
Huyo ni mtumishi wa Mungu.
The Bible says, so I opened it.
Biblia inasema, kwa nikafungua.
After that vision, I opened the Bible.
Baada ya hayo maono nikafungua Biblia.
Look what it says.
Angalia inachosema.
The Bible says, Cornelius, your prayer has been heard, and your alms are remembered in the sight of God.
Biblia inasema, Kornelio, kuomba kwako kumesikiwa na sadaka zako zimekumbukwa mbele za Mungu.
So I wake up and told my wife, I had this vision.
Kwa nikaamka. Nikamwambia mke wangu, nimepata haya maono.
Then my wife said, what did you give God?
Alafu mke wangu akaniambia, umempa Mungu nini?
What did you give God?
Umempa Mungu nini?
I said alms.
Nikasema misaada, nimesaidia watu.
Alms.
Misaada.
Alms.
Misaada.
So these are the benefits.
Kwa hizi faida zingine,
If you want to see another benefit, when you give alms in a secretly, when you give alms in a secretly, the Bible says your prayers are heard by God.
ukitaka kuona faida zingine, unapotoa misaada kwa siri, unapotoa misaada sirini, Biblia inasema maombi yako yamesikiwa na Mungu.
When you give alms in a closely, in a secretly, your prayers are heard, and your gift, your alms are remembered, are remembered inside God, inside God, inside God.
Unapotoa misaada katika sirini, mahali kwa mahali pako kwa siri, maombi yako yamesikiwa na kipawa chako ni misaada yako zimekumbukwa, zimekumbukwa kwa katika mbele za Mungu, mbele za Mungu, mbele za Mungu.
And this is for everybody.
Na hii ni kwa ajili ya kila mtu, na hii ni kwa kila mtu, hii ni kwa ajili ya kila mtu, kwa sababu hii ni kanuni ya kibibilia, sio kwa ajili yangu, sio kwa ajili yangu tu.
And this is for everybody. It's for everybody. Because this is the biblical principle. It's not for me. It's not for me. That is the way of manifestation.
Hii ndio jinsi ya kudhihirisha.
God wants to manifest to me so I can share with you, to show you that this is the principle.
Mungu anataka kunidhihirishia mimi, lakini hii ni kushirikisha na wewe, kweli kupitia wewe, kwamba kuonesha hii ndio kanuni, kwamba hii ndio kanuni, kwamba usaidie watu wengine unapotoa misaada, unapoonesha upendo wa Mungu kwa watu wengine, kwa hafu maombi yako yatasikiwa na misaada yako itakumbukwa, itakumbukwa mbele za Mungu.
That this is the principle. When you help your other people, when you give alms, when you show the love of God to other people, then your prayers will be heard and your alms will be remembered, will be remembered before God. I can see people now are starting giving alms, starting giving alms.
Ninaweza kuona watu sasa wakianza, watu wanaanza kutoa misaada kwa watu, wakianza kutoa misaada kwa watu, kukuonesha upendo wa Mungu, kuonesha upendo wa Mungu kwa kutoa misaada, sio kwa kuonekana na watu wengine, sio kwa ajili ya kuonekana na watu wengine, sio kwa kuonekana na watu wengine, lakini unatoa misaada ili kumtukuza Mungu, ili kumtukuza Mungu, ili kumtukuza Mungu.
Show the love of God. Show the love of God by giving alms. Not to be seen by other people. Not to be seen by other people. Not to be seen by other people. But you give alms to glorify God. To glorify God. To glorify God. Give alms.
Mtoa misaada.
Tell your neighbor, neighbor.
Mwambie jirani yako jirani, mwambie jirani yako jirani, baada ya ibada hii, baada ya ibada hii, kesho utamtafutia mtu, alafu toa msaada, alafu toa msaada.
Tell your neighbor, neighbor. After this service, after this service, tomorrow, find a person, then give alms. Then give alms. This is the principle.
Hii ni kanuni, kwa sababu hauwezi kuonesha upendo bila matendo.
Because you cannot speak love without action. You cannot speak love without giving.
Huwezi kusema upendo bila kutoa.
You cannot say you love your neighbor without assisting your neighbor.
Huwezi kusema unampenda jirani yako bila kumsaidia jirani yako.
You cannot say you love somebody and you know he's suffering and you don't assist.
Huwezi kusema unampenda mtu fulani alafu unajua anateseka alafu umsaidii.
That is not love.
Huo sio upendo.
That is not love.
Huo sio upendo.
The Bible says you have to give.
Biblia inasema inabidi utoe.
We have to give.
Inabidi tutoe.
We have to give.
Inabidi tutoe.
Because this word, this love, this word is love.
Kwa sababu hili neno ni upendo. Hili neno ni upendo.
We have to give.
Lazima tutoe.
Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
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 Hallelujah.
Hallelujah.
Orabo shekere baba. Rinda rabo sekere karabo sheke. Rikando robo sheke. Ribora karaba seke. Rikayanda raba seke rebo sheke. Kuriama randa ramosakara. Rike yeke nderebo saka. My God. This point is also relating with the giving,
Pointi hii pia inahusiana na utoaji,
but is focusing on the supporting.
lakini inahusiana zaidi juu ya kutegemeza.
You know, This is my personal experience.
Unajua hii ni experience yangu binafsi.
When I want to do something,
Unajua napotaka kufanya jambo fulani,
sometimes in order to see manifestation of God's love,
mara nyingine ili nione udhihirisho wa upendo wa Mungu,
find someone with the same needs,
tafuta mtu fulani mwenye uhitaji huo huo, alafu tegemeza hayo maono.
supporting that vision. If you want to build a house,
Kama unataka kujenga nyumba,
you need to find a project.
inabidi utafute mradi,
You support that project.
alafu unautegemeza.
You support because you want to build, you want to have your project.
Unautegemeza kwa sababu wewe unataka kuwa na mradi wako.
You go there, you ask, you just you can support by ideas,
Unaenda pale, unauliza kwamba unaweza ukatoa mawazo,
you can support by your finance,
au unaweza ukatoa ukategemeza kwa kipato,
you can support by your energy, and anything in order to make sure that the project of your neighbor is starting.
au unaweza ukatoa nguvu zako kwa namna yoyote, ili kuhakikisha kwamba ule mradi wa jirani yako umeanza.
Because when you support other people's vision,
Kwa sababu unapotegemeza maono ya mtu mwingine,
God will also do to you.
Mungu pia atafanya kwako.
It will be very easily.
Itakuwa rahisi mno.
It will be very easily.
Itakuwa rahisi mno.
It will be very easily.
Itakuwa rahisi mno.
If you want to have maybe a wedding,
Labda kama unataka kuwa na harusi, uko katika maandalizi ya harusi, unaona mtu mwingine, utafuta mtu mwingine, unategemeza hayo maono.
you are in the preparation, you see other person, you find other person, you support that vision. Support with all your heart.
Unamsupport kwa moyo wako wote.
You make that wedding happen.
Hakikisha hiyo harusi inatokea.
Then when it comes to you,
Alafu inapokuja kwako, itakapokuja kwako, Mungu atainua watu wengine, alafu atakutegemeza wewe.
God will raise other people, then will support you. Because in the book of Galatians, it says, whatever you sow, you will reap.
Kwa sababu katika kitabu cha Galatia inasema chochote ulichopanda utavuna.
Whatever you sow, you will reap.
Chochote ulichopanda utavuna.
So in the office, if you want promotion, make sure you promote other people.
Kwa ofisini, kama unataka kupandishwa cheo, hakikisha unawapandisha watu wengine.
Start promoting other people.
Anza kupandisha watu wengine.
Start teaching other people with all your heart.
Anza kufundisha watu wengine kwa moyo wako wote.
Train them.
Wafundishe, wape fursa, wape safari, wape kila kitu.
Give them opportunity. Give them trip. Give them everything. When you give everything, you will see your promotion is coming.
Wape kila kitu. Utaona kuinuliwa kwako kunakuja.
You will now see the promotion is coming.
Utaona cheo chako kinakuja.
Because you will also support other people.
Kwa sababu wewe pia umetegemeza watu wengine.
Because you have also supported other people.
Kwa sababu pia umetegemeza watu wengine.
This is this is the secret of love.
Hii ndio siri ya upendo.
This is the secret of love.
Hii ndio siri ya upendo.
Because I don't have time, I could share other experience,
Kwa sababu sina muda, ningeweza kuwashirikisha maisha yangu mengine niliyopitia,
but the time is not enough.
lakini muda hautoshi.
But the time is not enough.
Lakini muda hautoshi.
Another thing, never judge other person.
Jambo jingine, usiwahukumu watu wengine.
When you love a person,
Unapompenda mtu,
never judge.
usimhukumu.
Tell your neighbor, neighbor, don't judge me.
Mwambie jirani yako, jirani, usinihukumu mimi.
When you read the book of Acts,
Unaposoma kitabu cha Matendo 10,
chapter 10, Peter had a vision,
unajua Petro alikuwa na maono.
and God, in that vision, God brought animals
Na katika hayo maono Mungu alileta wanyama katika hayo maono.
in that vision. And he told Peter, you have to kill the animals,
Na akamwambia Petro, inabidi uchinje uue hao wanyama,
kill the animals and eat.
ule kula ua hao wanyama na ule.
Kill, then prepare a meal and eat.
Waue alafu andaa chakula ule.
So Peter responded and said,
Kwa Petro akajibu na akasema
these animals are unclean.
kwamba hawa wanyama sio safi.
The animals are unclean.
Wanyama sio safi.
Then God told Peter,
Mungu akamwambia Petro
you have no right to call animals unclean while I have cleansed them.
kwamba hauna haki ya kuwaita hawa wanyama sio safi wakati mimi nimewatakasa.
You have no right to judge anybody.
Hauna haki kumhukumu mtu yoyote.
You have no right to judge anybody.
Hauna haki kumhukumu mtu yoyote.
Because when you love one another,
Kwa sababu mnapopendana nyinyi kwa nyinyi, Usidhani.
never assume. Never assume.
Usidhani.
If you see maybe a boy
Kama ukimwona labda kijana wa kiume
is maybe working with a lady somewhere, never judge.
labda anatembea na dada fulani mahali fulani, usihukumu.
Never judge.
Usihukumu.
Or you see something bad to somebody because we are the body of Christ.
Hau unaona kitu fulani kibaya kwa mtu fulani, kwa sababu sisi ni mwili wa Kristo, usihukumu.
Never judge or speak against that person.
Au ukaanza kusema kinyume juu ya yule mtu, au ukaenda kwenda kuzungumza na mtu mwingine.
Or go and speak to another person. Let us read the Act chapter 10,
Tusome Matendo
42.
10:42.
Acts 10:42.
Matendo 10:42.
And he commanded us to preach to people and testify that it is who was ordained by God to be judge of the living and the dead.
Akatuagiza tuwahubiri watu na kushuhudia ya kuwa huyu ndiye aliyeamriwa na Mungu awe mhukumu wa walio hai na wafu.
You know, the context of this text.
Unajua maana ya hichi kifungu cha maandiko,
When you read chapter 28,
unaposoma mstari wa 28,
then he said to them, you know how unlawful it is for a Jew man to keep company with or go to another nation. But God has shown me that I should not call any man common or unclean.
akawaambia, ninyi mnajua ya kuwa si halali mtu Myahudi ashikamane na mtu aliye wa taifa lingine wala kumwendea, lakini Mungu amenionya nisimuite mtu awaye yoyote mchafu wala najis.
So the Bible is telling us, if we manifest this love of God,
Kwa Biblia inatuambia kama tukiudhihirisha huu upendo wa Mungu,
because we are the body of Christ, we want to manifest this love.
kwa sababu sisi ni mwili wa Kristo, tunahitaji kuudhihirisha huu upendo.
Make sure that you don't speak bad to your neighbor.
Hakikisha uongee ubaya juu ya jirani yako.
You don't speak anything negative to your neighbor.
Uzungumze kitu chochote kibaya kwa jirani yako, kwa sababu Biblia inasema
Because the Bible says, the one who has the authority to judge the living and the dead is only Jesus.
yule aliye na mamlaka ya kuhukumu aliye hai na wafu ni Yesu pekee.
Jesus is the one.
Yesu ndiye, Yesu ndiye
Jesus is the one who has the authority to judge the living and the dead.
mwenye mamlaka ya kuhukumu walio hai na wafu.
Jesus is the one who paid the price on the cross, who shed his blood, who shed his blood and paid the price for all of us, for all of us.
Yesu ndiye aliyelipa gharama pale msalabani, aliyetoa damu yake, aliyemwaga damu yake, aliyelipa gharama kwa kwetu wote sisi, kwa ajili yetu wote.
You have no right to point finger to the servant of God.
Hauna haki wewe ya kuonesha vidole kwa mtumishi wa Mungu.
You have no right to point finger or to speak bad to the servant of God, to any servant of God.
Hauna haki ya kuonesha kidole au kusema ubaya ya mtumishi wa Mungu kwa mtumishi wa Mungu yeyote.
You have no right, because that is not love.
Hauna haki, kwa sababu huo sio upendo.
That is not love.
Huo sio upendo.
That is not love.
Huo sio upendo.
Even if that person maybe is tormented or is suffering with certain behavior or spirit, don't judge.
Hata kama huyo mtu labda ameteswa au anateseka na roho fulani ama tabia fulani, lakini usihukumu.
Don't judge.
Usihukumu.
You have to pray.
Inabidi uombe, inabidi uombe, kwa sababu Mungu alipokupa hiyo fursa
You have to pray. Because when God gave you that opportunity to see the difficulties of your neighbor, to see the difficulties of your neighbor, it is not the time of fight for finding another person, of finding other friends, and starting sharing that you know that the servant, you know that Conrad, there is an issue I want to share with you about Conrad.
ya kuona ugumu wa jirani yako, ya kuona ugumu wa jirani yako, sio muda wa kutafuta mtu mwingine, wa kutafuta rafiki mwingine na kuanza kumshirikisha kwamba unajua huyo mtumishi, kwamba unajua huyo Conrad, kwamba ana jambo fulani nataka nikushirikishe juu ya Conrad.
I saw Conrad somewhere, and this is the Issue.
Nimemuona Conrad sehemu fulani Na hili ndio jambo.
Now, because this is the issue, I'm sharing with you, find another three person.
Sasa kwa sababu hili ndio jambo na kushirikisha, tafuta watu wengine watatu ambao nataka mkae nao pamoja
Then we want to sit together in the context of praying.
katika namna ya kuomba, lakini hauombi.
But you are not praying. You are just speaking against the Conrad.
Wewe unasema tu kinyume na Conrad,
You are just speaking against the Conrad.
unasema tu kinyume na Conrad.
That is not love.
Huo sio upendo, huo sio upendo.
That is not love. Immediately, when God give you the vision, it is personal.
Kwa haraka Mungu alipokupa hayo maono, hii ni kujiamini mtu huyu, inabidi ulishughulikie kwa maombi.
You have to deal with it. Go and pray. Never shut the groups.
Usishirikishe katika makundi, katika namna ya kumpenda Conrad, kwa kuonesha unampenda Conrad, alafu unaenda kumfunua Conrad kwa watu wengine, alafu unaenda kumfunua Conrad kwa watu wengine.
In the context of loving Conrad, you show you loving Conrad. You expose Conrad to other people. You expose Conrad to other people. That is not the love of God.
Huo sio upendo wa Mungu, huo sio upendo wa Mungu.
That is not the love of God. In the context of prayer, that we want to pray, and after finishing, you don't even have a serious prayers.
Katika namna ya maombi, kwamba unataka kuomba na baada ya kuomba hata hauna maombi ya maana, unaenda na kukata tamaa, alafu kundi zima
You move and quit. Then the rest of group, they decided to go to another group.
linaenda kuunda kundi jingine, kwamba umesikia kuhusiana na Conrad, umesikia simulizi, umesikia hiyo simulizi kwamba uko kwenye gari na mtu mwingine tena, wanaanza kusema juu ya Conrad, kwa hivyo unaunda kundi jingine.
Oh, you have heard about Conrad. You have heard the story. You have heard that story. Now they are in the car with other person. They start saying about Conrad. Then another group. That is not the love of God.
Huo sio upendo wa Mungu, huo sio upendo wa Mungu.
That is not the love of God. In the context of prayer, in the context of prayer, when God gave you a vision, or if you have a vision, or if you've come across with the issue, if you've come across with the issue, it's your personal issue.
Katika namna ya maombi, katika maana ya maombi, Mungu alipokupa hayo maono, au unapokuwa na maono, au umekutana na jambo fulani, kama umekutana na jambo fulani, ni jambo lako binafsi, nenda kaombe mwenyewe, nenda kaombe mwenyewe, nenda kaombe mwenyewe.
Go and pray yourself. Go and pray yourself. Go and pray yourself. That's the love of God.
Sio ndio upendo wa Mungu?
That's the love of God.
Huo ndio upendo wa Mungu, huo ndio upendo wa Mungu.
That's the love of God. Ribo shakaramaraba.
Haleluya.
Rikandarababosoko. You know the book of James says.
Unajua kitabu cha Yakobo kinasema, kitabu cha Yakobo kinasema
The book of James says, confess your sin one another
kwamba tubuni dhambi zenu kwa mmoja na mwingine, na ombeaneni ili mponywe, ili mponywe.
and pray one another so you may be healed. Oh, so you may be healed. The Bible says, if you want healing, oh, healing in the economy, oh, healing in everything, it says, confess your trespasses one another
Biblia inasema kama unataka uponyaji au uponyaji katika uchumi, au uchumi uponyaji katika sehemu yoyote, inasema tubuni dhambi zenu mmoja kwa mwingine, naomba naombeaneni.
and pray one another. Oh, so you may be healed.
Kwa unataka kuponywa, hilo sio neno langu.
That is not my word. Look the book of James.
Fungua kitabu cha Yakobo.
Orabosheke. Rikaramo sondroboseke. I am about to finish.
Haleluya. Karibia namaliza.
I'm finishing.
Na karibia namaliza.
Hereboseke.
Haleluya.
Yekerebosha. Rikandraboseke. Yeah, you can read it.
James
Ramo. Yeah, James.
chapter
James 5:16.
Yakobo 5:16 inasema ungamaneni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa.
Yes. Yes.
Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii.
Robo sheke.
Haleluya.
Here it says, confess. Ramo seke rebo sheke. It says, confess your trespasses one another. Then there is a comma.
Halafu kuna alama ya mkato pale.
You know, sometimes when you come across with this, because the Bible says, confess one another.
Unajua wakati mwingine Biblia inasema ungamaneni dhambi zenu ninyi kwa ninyi.
You might have some problems with your neighbor.
Unaweza kuwa na tatizo na jirani yako, lakini Biblia inasema kwamba ungamaneni dhambi zenu, nenda ukaungame dhambi zako ninyi kwa ninyi.
But the Bible says, just confess one another. Go there, confess one another. One another. And then it says, pray.
Alafu inasema kuombeana.
When you confess one another, it says you pray one another.
Baada ya kuungamana dhambi zenu ninyi kwa ninyi, anamaanisha mnaombeana, mnaombeana, mnaomba ninyi kwa ninyi.
You pray one another. It says that you may be healed.
Inasema kwamba ili mpate kuponywa, ili mpate kuponywa.
That you may be healed. You know other kind of disease are the result of unforgiveness.
Unajua aina nyingine ya magonjwa ni matokeo kutokusamehe,
Unforgiveness.
ni kutokusamehe.
Bitterness with your neighbor.
Uchungu na jirani yako, wewe una uchungu na jirani yako, au msamehe jirani yako, au muombee jirani yako.
You are bitter with your neighbor. You don't forgive your neighbor. You don't pray for your neighbor. Now the Bible says, somebody here want to be healed.
Sasa Biblia inasema mtu mmoja yuko hapa Anataka kuponywa.
Somebody want to be healed.
Mtu mmoja anataka kuponywa.
The Bible says, confess your trespasses one another.
Biblia inasema ungamaneni dhambi zenu ninyi kwa ninyi.
Confess your trespasses one another.
Ungamaneni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na jirani yako, na jirani yako, kwa sababu ni amri kwamba mpende jirani yako kama unavyojipenda wewe mwenyewe.
With your neighbor. With your neighbor. Because it's a command that love your neighbor as you love yourself. It is a command.
Hiyo ni amri.
Confess your trespasses one another and pray one another so you may be healed.
Kwa ungamaneni dhambi zenu ninyi kwa ninyi, nyinyi kwa ninyi, na ombeaneni, ombeaneni kwa ili uweze kuponywa, ili uweze kuponywa.
You may be healed. It says it's a time to confess one another, showing love of God, showing love of God, manifesting the love of God.
Inasema ni muda wa kuungama dhambi zetu ninyi kwa ninyi, kuonesha upendo wa Mungu, kuonesha upendo wa Mungu, kudhihirisha upendo wa Mungu.
Glory to God.
Utukufu kwa Mungu, utukufu kwa Mungu.
Glory to God. Give glory to Jesus.
Mpe Yesu utukufu, mpe Yesu utukufu.
Give glory to Jesus. Shout to Jesus.
Piga kelele kwa Yesu.
Glory to Jesus.
Utukufu kwa Yesu, utukufu kwa Yesu, utukufu kwa Yesu.
Glory to Jesus. Glory to Jesus. Oh, rabo shekereke borandrabasake. Thank you, Jesus. We can stand.